Mtazamaji, karibu katika Jalada la Uhamiaji, tukufikishie taarifa mbalimbali za matukio yaliyotekelezwa kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 17 Julai mwaka huu. Juma hili viongozi waandamizi kutoka Idara ya Uhamiaji Tanzania wakiongozwa na Kamishna Jenerali Dr. Anna Peter Makakala walifanya ziara katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kamishna Jenerali alifanya ziara katika mikoa ya Singida, Tabora, Shinyanga, Geita na kanda maalum ya kiuhamiaji Kagera, ambapo alipokea taarifa ya hali ya ulinzi na usalama kutoka kwa wakuu wa mikoa na wilaya mbalimbali na namna idara ya uhamiaji inavyoshirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika udhibiti wa uhalifu na wahamiaji haramu, na kuwataka maafisa, askari na watumishi kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa bidii, weledi na uadilifu. Katika ziara hiyo, kampeni ya Mjue Jirani Yako ilipewa msukumo mpya mkoani Tabora baada ya Kamishna Jenerali wa Idara ya Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala kuwataka maafisa na askari wa uhamiaji kuifikisha kwa wananchi kwa nguvu zaidi ili kuimarisha mapambano dhidi ya uhamiaji haramu na kuendelea kulinda amani na usalama wa taifa, na kueleza kuwa mafanikio yanayoendelea kupatikana ndani ya idara yanatokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali. Akiwa mkoani Shinyanga na mkoani Geita, alifanya ukaguzi wa maendeleo ya miradi ya ujenzi wa ofisi mpya za idara ya uhamiaji katika wilaya za Kahama na Chato inayotekelezwa kwa nguvu kazi, yani force account, na kusisitiza kuongeza kasi ya ujenzi ili kukamilisha miradi ya maendeleo kwa wakati na viwango vitakavyokidhi matarajio ya serikali na kutoa huduma bora kwa wananchi. Baadaye alitembelea vituo vya Bugango wilayani Misenyi na Morongo wilayani Kyerwa na kuzitaka taasisi zinazotoa huduma mpakani kuimarisha ushirikiano ili kudumisha ulinzi na usalama wa taifa. Kwingineko, kamishna wa uhamiaji Zanzibar Hassan Ali Hassan alitembelea kukagua na kuridhishwa na kasi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya idara ya uhamiaji visiwani humo, huku akisisitiza umuhimu wa kuongeza juhudi ili miradi yote ikamilike kwa wakati uliopangwa na kwa kuzingatia viwango vya ubora vinavyohitajika. Katika ziara hiyo ya kikazi, Kamishna Hassan alitembelea na kukagua ujenzi wa ofisi ya uhamiaji wilaya ya Kusini Unguja katika mji mdogo wa Paje, maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi ya watumishi pamoja na ukanda wa bahari wa kijiji cha Kizimkazi ambao ni njia muhimu ya kuingia na kutoka kwa wananchi na wageni. Ofisi ya uhamiaji wilaya ndogo ya Tumbatu, ofisi ya uhamiaji Vunge, eneo la uwekezaji wa kimkakati Fumba, sambamba na ujenzi wa chuo cha uhamiaji Kitogani unaokaribia kukamilika na kuwataka wakandarasi kuongeza juhudi ili miradi yote ikamilike kwa wakati na ufanisi uliokusudiwa. Kadhalika, semina zinazohusu usafirishaji haramu wa binadamu zilifanyika katika mikoa ya Morogoro na Dodoma. Wataalamu kutoka mashirika ya Zuia Trafficking Tanzania na Tanzania Relief Initiative walieleza tofauti kati ya usafirishaji haramu wa binadamu na usafirishaji haramu wa wahamiaji, viashiria vya makosa hayo, athari zake kwa jamii, pamoja na wajibu wa maafisa kwenye utekelezaji wa sheria katika kuzuia na kushughulikia makosa hayo kwa kuzingatia sheria na haki za binadamu. Vilevile, katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2026, zaidi ya wahamiaji haramu 12,000 walikamatwa katika kanda maalum ya kiuhamiaji Kagera, ikiwa ni matunda ya uelewa kuhusu kampeni ya Mjue Jirani Yako, operesheni doria na misako inayoendelea katika kanda hiyo. Hayo yalibainika katika ripoti ya utekelezaji wa shughuli za idara ya uhamiaji mkoani humo iliyowasilishwa na afisa uhamiaji mkoa, kamishna msaidizi Petro Malima, wakati wa ziara ya kikazi ya kamishna jenerali katika kanda maalum ya kiuhamiaji, ambapo aliagiza kuendelea kuimarishwa kwa utekelezaji wa kampeni ya Mjue Jirani Yako ili kudhibiti na kukomesha uhamiaji haramu nchini. Na ofisi ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam iliwarejesha wahamiaji haramu 68 katika nchi zao baada ya kuingia na kukamatwa nchini kwa makosa mbalimbali ya kiuhamiaji, ambao baadaye walihukumiwa kutumikia na kumaliza vifungo vyao katika magereza mbalimbali nchini. Akitoa taarifa kuhusu zoezi hilo, afisa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi Vincent Haule alisema kuwa kati ya wahamiaji hao 64 ni raia wa Burundi, wanne wakiwa ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokamatwa nchini na sasa wanarejeshwa katika mataifa yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za kiuhamiaji. Hadi wakati mwingine, nikukumbushe tu katika shauri kama jaji ni fisi, mbuzi hana haki.
Tumedhamiria kukufikia kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii @UhamiajiTanzania. Mimi ni Constable Nangigi Mohamed.